Na okwaniri andonse soberta nigo nkorege na sita chikosoreria nenkefa nengobosire tocha kurwa se kaunti ya Kisii nigo bono club kia Gucha Stars igakosera se ligi ya division entang'ani ya ligi enkoyo nigo bono baikireme ye kaunti ya Nairobi anamona sigetigere kia Ulinzi Sports Complex boswe kimenano kiabo kiritukuria nkyo chinsa ye cha mwambia ni club kere kia Nakuru Bucks kurwa se kaunti area ya Nakuru nigo kira chikobe kimenano gigutimana kyo kurigia tigiti yo gochigosoa se ligi ya NSL yore ligi ya daraja ya kabere imeyense ya Kenya. Nigo club kia Gucha Stars yasabirwa kima na Henry Mosoti uyiro magosero mukuru we club gia Shabana bogo magosero mukuru we club kia Gor Mahia ekarbo igo mwegere we kuse kiga Samuel Okoth abwatogo samira guchikorikia machibo na maya nabo kwenyore tikiti yogosoa ligi ya NSL.
Yeah, si bado tunaendelea na preparation yetu. Tunashukuru at least tumerudishiwa katika hiyo hali tulikuwa tunataka. Game tumepangiwa Ulinzi Complex Nairobi, ambapo kwetu haina shida. So issue yenye tunaangalia saizi ni kuprepare, kwa sababu ndoto yetu na lengo letu ilikuwa ni tujaribu sana kama tunaweza ingia NSL. Still bado tumepewa opportunity, tunashukuru sana. So hali yetu kwa sasa ni kufikiria sana vile tutaenda tujitume pale kusudi hiyo game moja ndio muhimu tu sana, ndio inahitajika ushindi, hata sio draw. So tuna prepare tu zaidi tuone, tuende pale tushinde na tupate kutimiza ndoto yetu. Nakuru Bucks siku zote haijakuwa timu mbaya kwa sababu ni vijana Nakuru pale kuna vijana wanapenda kucheza na hatuwezi sema ni timu rahisi, ni timu ya wachezaji wanampenda kucheza, but sasa sisi kulingana na hali yao na vile wako itabidi pia sisi nao tujipange kulingana na wao vile wako, kwa sababu ni game moja na hii game moja ndio inaweza kutupatia hope. So kitu tuna plan ni twende tujitume tu kwanza, ile fighting spirit ndio inahitajika kwanza before hizi shughuli zingine zote. Kwa hivyo ni ushindi tu ndio sisi tunaja naye. Kwangu kulingana na vile nilikuwa naelewa sheria kidogo, nilikuwa najua wachezaji wenye nimeleta kwa wakati huu sio nilikuwa nimeleta kuwasajili ili wanisaidie kwa msimu wenye naenda kuanza. So kulingana na mimi wale wachezaji nimekuwa nao season imeisha, hata kama kuna wengine wameenda, nadhani hawa ndio wanastahili kucheza. Ni changamoto kidogo kwa sababu umeleta player na hatapata nafasi, lakini bado ligi season ijaanza hii ingine. Kwa nini nimtumie saizi na ili hali alikuwa timu ingine na season bado ijaanza, mimi nilipokuwa na msajili atumike. So kwa wale nimewasajili watumike kwa hii season nyingine, na hii ni campaign na shughuli yenye ilikuwa season yenye imeisha, na since ni rematch nadhani ni sawa tu, wacha tutumie wale walihusika wakati huo. Mi nimewashukuru kusimama na timu hata hali ilipokuwa ikiwa ngumu, wao wamejitolea sana kwa sababu wanapenda timu yao, na wanapenda timu yao kwa sababu waliona tangu mwanzo tuanze ligi tumekuwa kileleni na tumemaliza ligi tukiwa tunaongoza hadi hali kama hii ikatokea. So mimi nawashukuru na naomba tuniige mmoja wamekuwa wakingojea, wajaribu tu vile wanaweza fika, wafuate timu yao, waisupport mpaka dakika ya mwisho, wapate kuona ile yenye wamekuwa wakishangilia na wakivumilia.